Unataka usilimu kwanza ama baadaye?
Nimesema andiko likipatikana mwanadamu, kwanza nataka nisomewe majini wanaamini Qur'ani.
Ah, sawa.
Alafu nikipewa andiko mwanadamu ameamini Qur'ani na silimu, jina nimechagua naitwa Muhammad.
Ni maneno ya Mungu. Haya, Mwenyezi Mungu alipomtuma Mtume Muhammad amekuja kuwa ni rehema kwa viumbe wote.
Na mnamsikia.
Hata majini wana masikio wanasikia. Leo nashangaa huyu anasema eti majini, anashangaa majini kusikia Qur'ani, hashangai majini kumsikiza pasta.
Kuwa na kitabu.
No. Sasa hebu subiri.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Swali kabla sijaendelea. Hawa wanaosema sisi ni Wakristo ni wanadamu au ni ng'ombe?
Nimeuliza aya itoke mwanadamu ameamini Qur'ani.
Si ungoje. Si unijibu tuendelee.
Naomba hivi. Na wewe tulia. Hiyo swali ni la
Hebu subiri. Hebu ngoja kidogo.
83.
kuharibu. Wewe
Na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume
Wakisikia iliyoteremshwa kwa mtume bimana Qur'ani
na yakawatulilikia kuwa ni ya kweli,
na inakuwa kwa clear that this is the truth from Allah, kutoka kwa Mola wao.
utaona macho yao yanamiminika kwa machozi kwa sababu ya haki walioitambua.
Yanaaminika machozi. Ndio.
Na wanasema, Mola wetu, Mola wetu, tumeamini, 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 tumeamini
Wanasema nini? Mola wetu. Ndio. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumefanya nini? Na alitaka kuona watu wanaoamini nini? Wewe acha kelele wewe.
Qur'ani.
ابتسم يا صديقي، ابتسم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel popote pale mlipo. Kwanza karibuni sana kwenye kipindi chetu cha Dawa Mitaani. Mimi kama hunijui, jina langu najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, na huwa tunasema baada ya kazi tunaanza kazi. Tuko hapa kwa ajili ya kusemezana na watu wa imani mbalimbali, hasa wale wasiokuwa Waislamu.
Naam. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito.
Ndio.
Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale.
Kwa mara ya tatu akaomba kwa maneno,
Yale yale
ina maana alikuwa anarudi.
alikuwa anarudia,
Na Waislamu wakienda wanarudia nini?
wanarudia maombi tu yao hayo tu.
Unajua kwenye kusali, sikiliza, acha nikwambie. Muislamu anapoenda swala, kitu ya kwanza kuna kitu kinaitwa rakaa. Rakaa unaposimama unasoma Suratul Fatiha, ukimaliza unafuatisha kipengele chochote ndani ya Qur'ani, iwe ni aya ama ni sura, popote pale ambapo una uwezo wa kusoma unaweza ukasoma, unaweza ukachagua popote, lakini hatubebi kitabu. Siliona imamu anasoma kichwani. Hiki kitabu tunaweka kichwani chote, kuanzia hapa mpaka huku. Kwa hivyo unaweza ukaanzia hapa ukasoma mpaka hapa, alafu ukafanya kitu kinaitwa kurukuu. Kurukuu, hebu msomee katika, naomba ulete mstari, ataleta mswala. Hamna, utasujudu hapa sababu hujaleta msala. Kuna kitu, hebu Qur'ani 22, hebu tusomee 77.
Naam, Qur'ani 22:77. Qur'ani
So Qur'ani huwezi kujitungia maneno yako. Utasoma hayo, swala nyingine utakuja utasoma hiyo hiyo Qur'ani, kesho hiyo hiyo Qur'ani, mpaka siku utakufa utakuwa unaisoma hiyo Qur'ani ama hayo maneno ya Mungu.
mpaka ufe.
Lakini
Na sio sisi tu, hata sio Yesu peke yake, hata Musa. Subiri utasikiliza hiyo ya Musa.
Inasema bismillahirrahmanirrahim. Enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni na muombeni Mola wenu na fanyeni mema ili mpate kufaulu.
Ndio. Nimesema na muombeni Mola wenu.
Naam. Enyi mlioamini, salini, rukuuni na sujuduni na muabuduni Mola wenu.
Ndio. Kwa hivyo walioamini wanaamrishwa na Mwenyezi Mungu waswali.
Kwenye kuswali kuna kurukuu, muoneshe kurukuu.
Kurukuni hivi
Kurukuu ni kufanya nini? Hii ndio kurukuu. Uliona msikitini?
Hata nilifanya.
Ulifanya sana? Ukaona ni upuzi.
Sikusema ni upuzi because kila dini iko na njia zake za ku, so long as hiyo mambo yote ita apply kwa Mwenyezi Mungu venye wao wanafikiria pia ni sawa tu, because kuna hata kwa Ukristo kuna wenye pia wanapiga penda, kuna wenye wana, unaona sasa.
Na. Hebu niangalia Kumbukumbu 6:3. 6:4.
Lakini sasa kuna question mimi niko nayo na wewe. Ukirudi kwa hiyo kitabu ya, ukirudi kwa hiyo verse umesoma katika Biblia, Yesu akienda kuomba pale mara tatu, si ndio? Yesu hakusema kwamba hakuenda pale kusema kwamba watu watakuwa naomba mara tatu. Alienda pale kwa nafsi yake yeye mwenyewe. Hiyo siku peke yake ndiye alikuwa ameenda. Sawa? Hiyo ndio siku alikuwa anaenda.
Sasa swali ni alikosea kurudia rudia maneno yale yale?
Hakukosea, siwezi sema atalikosea.
Sasa kwa nini wewe uone unachoka kwa kurudia maneno yale yale wakati Yesu mwenyewe anarudia yale yale?
Umejua sasa ili alikuwa anaongea kulingana na uoga wa kimwili.
Sisi tunasali kulingana na vile tulivyofundishwa na Mtume. Hebu tusikilize 6:4 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
6:4 Kumbukumbu la Taurati inasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani.
Hebu tuende polepole. Kwa hivyo maneno haya Mungu anamfunulia Musa ama anamfundisha Musa. Musa anaambiwa awafundishe nani?
Watoto wake
Watoto wake. Asante sana Sam, naona unafuatilia sana. Kisha ni kuyanena, unawafundisha na kuyanena.
Nena.
Kunena ni kufanya nini?
kutamka, yani
Kutamka.
Naam. Inazidi kusema, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
Rudia hapo, kuyanena. Uketipo katika nyumba yako pale kwenye kochi, hujaambiwa angalia sinema, angalia filamu.
uyanene maneno haya,
Unaambiwa nena nini?
maneno haya,
na utembeapo njiani
Na ukitembea njiani unene nini?
maneno haya,
Yako ama haya?
haya,
na ulalapo
Na ukija kulala nyumbani kwako bado umetembea tembea huko, pia urudie nini?
maneno haya,
na uondokapo,
Na ukiondoka kwako mlangoni unatoka, bado huo unanena nini?
maneno haya.
Ndio.
yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Kwa hivyo sisi kurudia, sisi tunapata thawabu kwa kurudia maneno ya Mwenyezi Mungu. Leo wewe unasikiliza maneno ya binadamu ametunga, ametengeneza, ameongeza na gitaa, yanaitwa wimbo. Unarudia leo, kesho, kesho kutwa, miaka 10, miaka 20, 50, mnasema ni zilizopendwa. Bado unasema hey, ananikumbushia mbali maneno yale yale.
Lingala
Lakini ikifika ni ya Mungu, Ibilisi anakuambia unarudia rudia the same thing every day.
achana na
Achana nayo. Hivyo ndivyo Ibilisi anavyofanya kazi.
Lakini sasa hapo nimekuelewa.
Umenielewa? Lakini
Kuna tu point moja nataka tu unijibu, si ndio?
unaandika Ukristo dini.
Ati?
Ukristo umeambiwa pale ni tabia, sio nini?
Ni dini. Sisi ni Wakristo.
Sijasema Wakristo. Christianity.
Yeah.
Christianity.
Wakristo.
Wewe ni Christianity ama ni Christian?
Christianity.
Wewe ni Christianity ama ni Christian?
Christian ama Christianity still.
What is Christianity?
Si follower of
A Christian is a person who follows Christ, sawa?
yes.
What is Christianity?
Ni wale wafuasi wamfuatao Yesu Kristo.
Na hata Kiingereza naona kidogo kama mimi tu kinakupiga chenga.
kwenda arijojo, kimekwenda
Eh? Si ndio?
Nilikuwa nataka kuuliza.
arijojo.
Sasa ulikuwa unaleta mambo ya majini.
Ya. Unajua sisi katika maisha
Sisogelee huku ndani. Mbona mmekaa mbali sana, njoo huku.
yetu tunaamini, katika maisha yetu tunaamini jini ni one of zile demons.
Na ngoja nakupa mic.
Katika jamii, because tunaamini ya kwamba watu wengi hutumia majini kwa ushirikina, mambo mingi sana, unaona, kulaghai watu kutumia majini. Lakini sasa ukikuja katika Uislamu, nyinyi mnayakubali na the same time Qur'ani inasema mliwasilimi majini yalisilimika. So tunashindwa kuelewa eh?
Kwa andiko gani walisilimika?
Si katika
Unajua ama hujui?
72:14 bana.
Unajua ama hujui?
ndio hiyo imesemwa.
Wewe unajua ama hujui? Asije akakupa andiko likakufunga. Unajua shida ya kuandikiwa ama kuambiwa, kurushiwa maandiko ni mbaya, kwa sababu unaweza ukatoa ikawa pia naye akakosea. Unaona, mkienda kufanya mtihani alafu wewe kazi yako ni kutegemea wanafunzi wengine akuandikie, anaweza akakuandikia makosa akakupatia ukaandika makosa vile vile. Yeye kumi ameandika sahihi, yeye amekuandikia makosa akakupoteza. Una andiko lolote Waislamu katika Qur'ani wameambiwa washirikiane na majini?
Umejua katika Qur'ani siwezi taja specific ni verse.
Tutasaidiana na Samu, maana nasikia akirusha maneno. Hebu mpe hilo andiko.
Naam, andiko ambalo liko ndani ya Qur'ani, Qur'an 72:1 sura ya majini yenyewe, majini wanasema wameamini Qur'ani, 72:1 Qur'ani. Alafu 72:14 majini wanasilimu. Lakini sasa naomba wakati tunaisoma umalize kwanza unisomee 72:1 Qur'ani, majini wanaamini Qur'ani. Na Ramadhani nakuomba leo usihepe. Nataka utanitolea mwanadamu yeyote ambaye ameamini Qur'ani. Ukitoa na silimu hapa mbele ya kamera. Samahani, mbele ya kamera ambayo unanitazama. Natoa andiko, nataka utoe vizuri. 72:1 Qur'ani, majini wanaamini Qur'ani. Ninaomba andiko mwanadamu ambaye amini Qur'ani. Ikipatikana na silimu. Saa hizi jina nimechagua mniite Muhammad.
Hilo Muhammad, naona subiri kidogo. Huyu unataka usilimu kwanza ama baadaye?
Nimesema andiko likipatikana mwanadamu, kwanza nataka nisomewe majini wanaamini Qur'ani.
Sawa.
Alafu nikipewa andiko mwanadamu ameamini Qur'ani na silimu, jina nimechagua naitwa Muhammad.
Haya, mnamsikia eh? Tuanze kazi.
Twende.
72 Qur'ani. Anza moja, teremka. Afike wapi?
72:1 Qur'ani, majini wanaamini Qur'ani. Alafu nitolee mwanadamu akaamini Qur'ani.
Hatuwezi kukata, tufike wapi?
No, tusome 72:1.
Ili wapate uhondo mzuri.
Uhondo ni hivi, kwanza wajue kitabu ambacho nasoma hii ni kauli ya majini, majini ndio wanazungumza, si wanadamu.
Sawa. Haya.
Kwa hivyo wapate kuamini kwamba majini wanaamini. Baadaye nisomee 72:14 majini wanasilimu.
Tosha, tosha, tosha. Mmesikia? Qur'ani majini wanaamini
Isomwe basi.
Qur'an, sawa? Sasa sikiliza, tuendelee.
Bismillahirrahmanirrahim.
Na uwe chap chap.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumeisikia Qur'ani ya ajabu, inaongoza katika uongofu, kwa hiyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote na tena hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Hao ni majini walisikiza Qur'ani ikisomwa na Mtume.
Majini wakaamini Qur'ani. Majini wanasema wameamini Qur'ani.
Ndio, ndio, ndio kabisa. Maana ni kitabu, maneno ya Mungu. Sikiliza, pole pole, pole pole. Ni maneno ya Mungu. Na Mwenyezi Mungu alipomtuma Mtume Muhammad amekuja kuwa ni rehema kwa viumbe wote. Hata majini wana masikio wanasikia. Leo nashangaa huyu anasema eti majini, anashangaa majini kusikia Qur'ani, hashangai majini kumsikiza pasta.
No.
Sasa hebu subiri kidogo.
Maandiko yaseme
Subiri, usije ukapiga nyumba ya wenyewe kwa mawe wakati nyumba yako ni ya vioo.
utapiga kwangu, niko tayari.
Hebu tuendelee.
Inazidi kusema, kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Majini hao baada ya kusikiza Qur'ani ilivyokuwa nzuri na maneno mazuri wakasema wameiamini, na hakika Mwenyezi Mungu ni kweli hakujifanyia mke wala hana mwana. Lakini miongoni mwao kulikuwa na nini?
Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema maneno yaliyopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Nasi tulikuwa tukidhani ya kuwa watu na majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na hakika kulikuwa na wanaume miongoni mwa wanadamu wakijikinga kwa wanaume miongoni mwa majini.
Ndio.
Kwa hivyo wakazidishia taklifu.
Giza limeingia nini?
Kwa hivyo wakazidishia taklifu kama hivi wenye pepo wakataka hao mapepo kuchezewa ngoma na kuchinjiwa wanyama.
Sura ya majini.
Inatosha. Sasa yeye alitaka kuona kama kuna watu waliwahi kuamini maneno haya.
Naam.
Hebu subiri kidogo.
Kwanza naomba usomee 14.
Ushaongea 14, msomee 14.
Hujamaliza. 14 ambayo majini pia wanasilimu.
Hapa. Nasi wamo miongoni?
Watu waone.
Aya 14.
Majini hao.
Nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka
Ndio. Kama sisi kuna wale wamesilimu na wengine wamekengeuka
Hiyo ni kauli ya majini.
wakawa Wakristo.
kama subiri, usingoje basi.
Hiyo ni kauli ya majini.
Ni kauli yao, ni kauli yao. Mungu anaripoti vile walivyosema.
Nani aripoti?
Mwenyezi Mungu anaripoti kwenye Qur'ani.
Kuna haya hapo Mungu akasema.
Ni Mwenyezi Mungu anaongea maneno haya.
Kidogo tu, kidogo tu. Kidogo Ramadhani, tubakie hapo kwanza.
Ndiyo nini?
Unasema hii ni kauli kwanza, andiko linasema hivi. Ni 72:1 Qur'ani. Qur'ani ina aya 114.
Sasa unarudi nyuma.
Aya 72 hapo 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 hapo. Ina sura 114. Najua kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas.
Shida yako nini?
Tulia kidogo.
Muda.
Shida yangu ni hii. Unasema kwamba Allah ama Mwenyezi Mungu ndiye anasema haya maneno. Sasa kama majini walisikia Qur'ani na hii ni sura ya 72. Hii sura zingine walikuwa wamesikia?
Hawakusikiza sura ya 72. Katika sura ya 72 ndo Mwenyezi Mungu anaripoti kwa mtume, anasema hivi, qul uhiya ilayya, anamwambia mtume aseme.
Walisikia sura ngapi? Sawa.
Mwenyezi Mungu anamamrisha mtume, sema kwamba imefunuliwa kwako we mtume. Inafunuliwa na nani? Mwenyezi Mungu ndiye aliyekuwa anamfunulia mtume kwamba,
Andiko Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema. Andiko
kwani nani
Anayesema sema hapa ni nani?
ni nani?
anasema nani?
Huyu anayesema sema.
Nataka nione Allah, nataka ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu, ni Mwenyezi Mungu.
Ni nani? Wewe ndio umesema toa Allah akasema.
Sikiliza, subiri, sisi sikiza.
Toa Allah akasema. Toa Allah akasema.
Usilete topic tofauti.
Ni hivyo tu hapo.
Qurani sisi tunaamini ni kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Nani?
Wewe ulitaka hivi, subiri, ndiyo.
Kuna ushahidi, kuna ushahidi.
Hiyo ni point number, hiyo ni point nyingine, subiri.
Kuna ushahidi Mungu amesema. Kuna ushahidi ni sauti ya Allah.
Ndiyo, na tunaamini, sikiliza.
Toa basi, toa, toa.
Yeye alitaka, anataka kuona wanadamu.
Mwanadamu anaamini Qur'ani.
Wanadamu wameamini?
Wanaamini Qur'ani. Kwanza hii si kauli ya Allah.
Haya, 5 hey.
Si kauli ya Allah, hujatoa.
Sasa unataka ya nani?
Hujatoa ya Allah mwenyewe akiwa anazungumza.
Unataka kauli ya nani? Wewe ulitaka wanadamu walioamini Qurani.
Aya, toa, toa.
5:83.
Sasa sijui
5:83.
Subiri.
hiyo si ngeni kwangu. Ramadhani wewe unijui kumbe.
5:83 inasema bismillahirrahmanirrahim. Na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume na yakawatulilikia kuwa ni ya kweli, utaona macho yao yanamiminika machozi.
Rudia, anza 82 sababu wengine wameingia saizi.
Endelea. Yeah.
Tulikuwa tumesoma 82.
Niulize kwanza swali, alafu usome hiyo andiko.
Subiri, swali ameuliza wapi watu waliamini Qurani?
Allah alikuwa mwanadamu ambaye amini Qur'an.
Ndiyo, sasa subiri, soma.
Naanza 82. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu. Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Swali kabla sijaendelea. Hawa wanaosema sisi ni Wakristo ni wanadamu au ni ng'ombe?
Nimeuliza aya itoke mwanadamu ambaye amini Qur'ani.
Si ungoje. Si unijibu tuendelee.
Kumaanisha Qur'an. Naomba hivi. Wewe tulia. Hiyo swali ni langu.
Hebu subiri. Hebu ngoja kidogo.
Wewe unataka kuharibu. Wewe una elimu ya hii maneno.
Tunajadiliana.
Una elimu.
Hebu subiri, tunajadiliana.
Mimi nauliza niachie.
Nikimuuliza ananiuliza na ananijibu.
Mimi nataka andiko tu. Sitaki tuojiane. Nataka andiko
Hataki kuhojiwa.
Ametaka andiko.
mwanadamu
Sawa.
Basi
ashaiamini Qur'ani.
Utaki tuhojiane.
Nimeuliza hivi. Nataka utoe andiko mwanadamu ashaiamini Qur'ani.
Utaki tuhojiane. Si nakuuliza hivi. Kwa hivyo hutaki, si ungoje, usieke kelele.
Andiko lenyewe limesema majini. Ramadhani tulia. Mimi nimeahidi, mimi sikiza, mimi nimeahidi kusilimu hapa.
Kwani leo umekunywa? Subiri. Shida iko wapi nikimuuliza?
Nikasema hivi, nimetoa andiko majini wameamini Qur'ani.
Sitaki usilimu kwanza, hebu subiri. Sisi hatuna upungufu, subiri.
Nataka andiko mwanadamu ashaiamini Qur'ani, atoe andiko.
Sasa kelele ni nini?
Toa andiko.
wapi mwanadamu ambaye kuamini
Kwanza kusilimu, subiri. Hebu
Hiyo ndio
Qur'ani? Ndio hii.
subiri kidogo.
nimeuliza, hiyo ndio swali.
Subiri. Hawa ni mashahidi, hataki kuulizwa. Lakini swali ameshaweka.
Tutoe.
Kwa hivyo acha tumjibu, si tuendelee.
Ndio hivyo.
Tuendelee.
Anataka wapi katika Qur'ani wanadamu waliamini Qur'ani?
Mwanadamu ashaiamini Qur'ani.
Haya, sikiliza sasa.
Toa.
Hawa waliosema sisi ni Wakristo, nimemuuliza kama ni watu au ni ng'ombe, amekataa kujibu. Hawa Wakristo walifanya nini? Endelea.
Hiyo ng'ombe.
Hayo
Hiyo unanisomea ambayo kiraka nisomea.
Rudia, rudia, utawaona walio, usiongeze kitu. Utaona walio karibu.
Mwanadamu amini kama majini.
utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni hao wanaosema sisi ni Wakristo.
Sisi ni Wakristo. Endelea.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni na wachao Mungu.
Miongoni mwa Wakristo kuna wanazuoni, scholars, na wamchao Mungu.
Naam.
Ndio
Na kwa sababu hao Wakristo
hawa Wakristo na wako hapa wengi hawana kiburi.
hawatakabar, wakijua haki Huifuata.
Hao ni subiri.
Wakijua huifuata. Kuna mahali wameamini Qur'an, hiyo ndio swali langu.
Subiri, subiri.
Kuna sehemu mwanadamu ashaamini Qur'an.
Subiri. Wacha najibu watu mimi.
Jibu.
Nafundisha sasa. Kwa hivyo hawa wakijua haki hufanya nini?
Huifuata.
Huifuata. Endelea.
Inazidi kusema sasa 83. Na wanaposikia yaliyoteremshwa kwa mtume
Wakisikia iliyoteremshwa kwa mtume bimana Qur'ani,
na yakawatulilikia kuwa ni ya kweli,
na inakuwa kwa clear that this is the truth from Allah, kutoka kwa Mola wao.
utaona macho yao yanamiminika kwa machozi kwa sababu ya haki walioitambua.
Yanaaminika machozi. Ndio.
Na wanasema, Mola wetu, Mola wetu, tumeamini, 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 tumeamini
Wanasema nini? Mola wetu. Ndio. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumefanya nini? Na alitaka kuona watu wanaoamini nini? Wewe waacha kelele wewe.
Qur'ani.
Wote ambao
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa watazamaji, mnaendelea kufuatilia Straight Path Dawah pamoja na TikTok ya Ramadhan. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Hapa tumekuja Kibera, na katika kuingia kwetu live katika vipindi vyetu vya TikTok kuna baadhi ya watu ambao wanaomba kusilimu. Kwa hivyo nimemwambia mwenzangu ngoja kwanza tuwasilimishe na tuwalete online, yani hata kama tuwaone, lakini kwanza tuwasilimishe. Na mmojawapo katika hao kuna mdada yuko kwenye line. Kwa hivyo tungependa tumpe shahada ama tumtamkishe shahada. Kama kuna swali inshallah tumpe fursa ya kuuliza.
Hello?
Hello,
Eh,
habari?
nzuri.
Sasa hapa kwanza uko online sasa.
Eh,
Vizuri, uongee kwa sauti alafu niambie jina lako full.
naitwa Pauline Muthoni.
Pauline Muthoni,
Eh,
kutoka sehemu gani?
natoka Nyandarua lakini niko Nakuru kazi.
Kutoka Nyandarua, lakini upo Nakuru County. Karibu sana.
Asante.
Ungependa kusilimu ama una maswali tu?
Ah, hapana.
Una swali?
Nitaka hapana.
Aha.
Eh,
Wataka kuwa Muislamu?
ndio.
Na vizuri. Kwanza una umri gani?
Tafikisha 20 mwezi wa 8.
Kwa hivyo upo na kitambulisho. Sasa tuseme uko na miaka 19 hivi na.
Eh,
Sawa. Sasa bila kupoteza muda, naam.
9. Eh,
Bila kupoteza muda,
eh,
tarudia maneno nitakutamkisha. Kwanza tutaanza na Arabic alafu nitakufundisha tafsiri yake kwa lugha ya Kiswahili, sawa?
ndio.
Sema ashhadu
Ashhadu
an la
an ilaha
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 illa
illa
Allah
Allah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
Rasulullah.
Rasulullah.
Sasa tunaenda kwa lugha ya Kiswahili. Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi
na kutamka kwa ulimi
ya kwamba
ya kwamba
hapana Mola mwingine
hapana mola mwingine
apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki
ila Mwenyezi Mungu peke yake,
ila Mwenyezi Mungu peke yake,
Allah.
Allah.
Na nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu
ya kwamba
ya kwamba
Muhammad
Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
yaani ni mtume wa Allah.
ni mtume wa Allah.
Hiyo inaitwa shahada. Bila shaka umekuwa ukifuatilia kwenye vipindi vyetu, sio?
Ndio,
Umefuatilia kwa muda gani?
nimefuatilia kwa miezi 2 saa hii.
Naam,
Miezi 2.
2 months.
Karibu sana dada yetu. Sasa katika Uislamu unajua kuna majina mazuri mazuri
Ndio.
ambayo wanatumia Waislamu kinyume na majina mengine ambayo huenda ulibatizwa na sasa umeacha imani hiyo. Kwa hivyo sio vibaya kama ukibadilisha jina.
Naam. Ndio.
Ungependa kuitwa nani?
Khadija.
Khadija.
Naam.
Mashallah. Umesema jina la pili nani?
Muthoni.
Muthoni, hilo linabaki.
Ndio.
Khadija Muthoni kutoka Nakuru. Kwa hivyo Nakuru kuna madarasa nyingi sana na ni vyema pia ujifunze Uislamu, usisilimu tu alafu ukae bila kusoma.
Ndio.
Kwa hivyo tutafuatilia swala lako la kusoma. Unafanya kazi ama uko nyumbani?
Niko kazi ya nyumba huku.
Vizuri. Kama ukipata fursa unaweza ukasoma online, unaweza ukaenda madrasa, lakini usikae bila kujifunza.
Ndio.
Na vile vile uendelee kufuatilia Straight Path, utajifunza mambo mengi sana.
Ndio.
Kwa hivyo inshallah tutafuatilia swala hilo, tutakuweka kwenye record zetu,
Ndio.
alafu tufuatilie tuone kwamba unausoma Uislamu.
Sawa.
Asante sana na karibu. Kama kuna swali lolote, hiyo namba unaweza kupiga muda wowote ukauliza swali.
Ndio.
Karibu. Hawa watu si wajinga.
Qur'ani ishasema kuna mahali mwanadamu
Sasa subiri.
Haya.
ameamini.
Subiri, kwa nini nini? Hawa si Wakristo, ni watu ama si watu? Sikiliza sasa. Yeye katoa kwenye Qur'ani, nifungulia Yakobo 2:19.
Yakobo. Yakobo.
Sikiliza hii, sikiliza hii. Alitaka kuona wanadamu walioamini Qur'ani. Umesikia? Wako, unajua umelewa leo.
Wewe lazima utanitukana, mimi nakujua.
Alafu hii story ya kunywa damu damu kila siku.
Lazima utanitukana, mimi najua. Ukishindwa na hoja lazima utatoa majibu.
Yakobo
Hiyo ni kudefend mwenye aliandika hiyo verse alikuwa
Abo subiri. Awe amedefend haja defend. Imesema Wakristo wameamini nini?
Wanasema tumesilimu. Kuna mahali mwanadamu
anasema kuna miongoni mwa
Vile imeandikwa.
ni story mtu anaongea.
Wakristo.
Wakristo ni watu si watu.
Kumaanisha hata Uislamu pia unajua kulikuwa na Ukristo kabla Uislamu.
Nakuuliza hivi, ndio walikuwepo.
Walikuwepo, sio?
Hebu subiri kidogo. Njoo huku. Njoo.
Atakupoteza wewe.
We tulia sasa. Tulia. Hebu subiri kidogo.
Kukawa na majini wa Kristo.
Wako, nitakuonesha wako.
Sasa na je, kama hao walikuwa wanaongea na Wakristo?
Hujafika Yakobo. Yakobo brother, hujafungua Yakobo bado? Hujafungua Yakobo bado? Njoo huku, njoo huku. Wale wanaosema sisi ni Wakristo ni mbwa ama ni watu?
Wanasema sisi ni Wakristo. Si ni watu.
Na hapa wanasema tumeamini aliyoteremshwa kwa nani?
Kuna mtu amesema.
Kuna mtu amesema hapa.
Qurani imesema.
Mwenye kuandika ndiye anasema ati ni kama hadithi.
Sawa, yeyote aliyoandika. Vile unataka kuiweka hiyo hadithi hiyo tuliyosoma hapo kwenye Qurani inasema, wanasema wamefanya nini?
Wewe nani toka hapa?
Huyu asikubabaishe.
Changanya.
Unakataa kilichosomwa.
Hakuna andiko kilia kama
Hebu nani, wacha kuongea.
Sitakubali chenye
Ya?
hii andiko limenichanganya mimi
Tumesoma wapi? Tumesoma wapi? Hiki ni kitabu kipi? Kitabu kipi?
Ni Qur'ani
Imesema kuna watu wanasema sisi ni,
wa Kristo
na hawa wanaosema sisi ni Wakristo wanasema wameamini aliyetoka kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Soma hiyo.
Twende.
Huyu anaumwa subiri sasa. Subiri.
Mimi namuelewa.
Subiri. Tulia. Huyu ananielewa.
Haizi nichanganya, mimi namuelewa.
Wewe usichochee.
hoja, mimi ndio
Huyu ukimbana huyu anachochea watu. Hebu subiri sasa, usipige kelele.
hiyo hoja Ramadhani leo unakosea.
Usipige kelele.
Yakobo.
Ukibana unashawishi watu, na nilikuachia watu pale. Grupu mzima niliwaambia msikilizeni huyu, nikaondoka. Alafu anaanza kuitisha sadaka.
Nani
Hapa hakuna cha sadaka. Soma hiyo.
Yakobo.
Uislamu uongo ni sunna.
Soma hiyo 2:19.
Yakobo 2:19.
Wewe dani, subiri, acha kelele, wewe ni msanii. Soma hiyo.
2:19 inasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja,
Wewe ni mtu ama ni mbwa?
Mimi ni mtu.
Aya, wewe unaamini Mungu ni mmoja?
Anajiingiza kwa vitu ambavyo
Si Mungu ni mmoja.
Wewe unaamini Mungu ni mmoja?
Mungu ni Mungu ni mmoja.
Asante, endelea.
watenda vema.
Ndio.
Mashetani nao wanaamini na kutetemeka.
Mashetani nao wanafanya nini?
Wanaamini na kutetemeka.
Kwenye Qur'ani majini wamefanya nini? Wameamini hawajaamini?
Wamekubali.
Wameamini hawajaamini?
Hakuna mahali mwanadamu.
Hawezi kusema sasa hivi anafanya hivi. Kwa nini unaanza kubabaika?
Shetani wanaamini na
Ni hivi. Sasa sikiliza, hawa majini unashinda ukiwasema vibaya, Mungu mwenyewe anafanya kazi nao kwa mujibu wa Biblia. Sikilizeni, sikilizeni. Hebu tulieni. Watazamaji Waislamu na sio kwa Waislamu, karibuni sana kwenye chaneli yetu, na tunaendelea na kufikisha na kukaribisha watu katika dini. Mmoja wapo katika wale wanaoingia katika dini, dada yetu hapa amependezewa na kuwa Muislamu, na kabla sijamsilimisha, tuko Mombasa, kabla sijamsilimisha ni vizuri ungetuambia na jina lako kabisa, tujue unatoka sehemu gani. Ambia jina lako kwanza.
Kwa majina naitwa Phoebe Hanjira Wamalwa, natoka sehemu za Kitale.
Ni mtu wa Kitale, anaitwa Phoebe.
Ya,
Naam.
nimeamua kusilimu.
Na asante sana na karibu kwenye dini yetu. Nitakutamkisha shahada kwa lugha ya Kiarabu, kisha nitakueleza kwa lugha ya Kiswahili ndio uelewe maneno hayo vizuri. Unatakiwa uyaelewe, sio kuyasema tu, ni mpaka na uyaelewe ili uyafanyie kazi. Sio vibaya ukaweka kidole cha shahada namna hii na urudie nitakavyo kutamkisha. Sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha
alla
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
ilaha ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
anna Muhammadan rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba hapana mola mwingine
hapana mola mwingine
apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, Mwenyezi Mungu peke yake.
ila Allah, Mwenyezi Mungu peke yake. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah.
Naam. Karibu kwenye dini.
Asante.
Naona analia kwa furaha. Mwenyezi Mungu ampe uthabiti katika ithbati katika dini. Mwenyezi Mungu akudumisha katika Uislamu. Umeupenda Uislamu bila kulazimishwa. Karibu sana. Na sasa kilichobaki ni dada Phoebe apewe jina, kwa sababu mwenyewe hata Phoebe hajajua manake nini, lakini pia katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri mazuri. Nafikiri vile wameishi Mombasa ushasikia majina ya dada zetu wa Kiislamu. Ni sawa kabisa. Shukran, shukran sana dada yetu. Kuanzia leo ni Aisha Hanjira, si ndio?
Yeah.
Wamalwa. Hayo hatubadilishi, lakini haya majina aliyokuja na mzungu ambao ni ya kanisa kanisa, hayo ndio tunaondoa. Tunabaki na majina ya Kiislamu ambao ukitaja msikitini anaeleweka eleweka.
Sawa.
Sio lazima, hata kama una jina lingine lakini lenye maana nzuri unabaki nalo, lakini majina mengine hatujui maana, inaweza kuwa ni tusi, inaweza kuwa halina maana yenye kueleweka ya wazi, hayo ndio tunaondoa, na hasa majina ya kubatizwa. Asante sana mpendwa mtazamaji, endelea kufuatilia. Huo na muabudu Allah vile inavyotakiwa.
Shukran. Shukran.
Katika Uislamu hakuna janja janja, hakuna sijui kufanyiwa miujiza feki. Hapa ni usome dini, umuelewe Mwenyezi Mungu anachokitaka kwako. Hebu nifungule Nyakati wa Pili 18:18. Subirini basi, kabla umwite mtu muongo mwambie hivi, subiri, kabla umwite mtu muongo mwambie thibitisha maneno yako, si ndivyo? Hapa ni kuongea na maandiko, ndio maana hatuogopi, tumeweka vitabu hapa juu ya meza. Sasa wewe usipige kelele nje.
Nyakati
Nyakati wa Pili 18:18.
Alafu mtu
Hivyo.
18:18 18:18 nimeifikia. Inasema, Mikaya akasema, sikizeni basi neno la Bwana.
Ndio. Ndio.
Nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi, na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume.
Mimi naomba kwanza niambie Bwana ni nani? Bwana ni nani Sam?
Na kama unataka kunioji nisimame.
Ah, hataki kuhojiwa. Bwana ni nani?
Sisi tuendelee.
Bwana ni nani wa Kristo? Ah? Bwana ni nani?
Imesema Bwana ni Mungu.
Bwana ni Mungu. Ah, soma.
Mwenyezi Mungu.
Haya. Inazidi kusema,
Achana hiyo ya majini kwanza. Hebu sikiliza huku.
Majini ndio hiyo.
Si wako Walawi 17:7.
Biblia inakataza, Biblia inakataza majini.
Unaomba andiko, unaomba andiko, ungeomba hapa.
17:7, mimi ndio nampa andiko.
Unajisumbua.
17:7
Sikiliza basi, sikiliza hii.
nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi na jeshi lake lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto.
Ndio.
Bwana akasema,
Yaani Mungu akasema.
ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee Ramoth
Ndio. Ramoth Gileadi akaanguke.
akaanguke? Basi huyu akasema hivi na huyu hivi.
Yaani pale tunaambiwa Bwana yuko kwenye kiti chake cha enzi, lakini pia kuna jeshi lake la mbinguni. Harakati Mungu anauliza ni nani atakayekwenda kumdanganya Ahabu mfalme wa wapi?
Ahabu mfalme wa Ramoth Gileadi.
Hapana, wewe. Sasa endelea lakini.
Haya, inazidi kusema akatokea pepo
Akatokea nani? Pepo ni nani brother?
Jini
Aya, jini ametokea baada ya Bwana ameuliza nani?
Ramoth huyo.
Anataka muongo, si ndio? Ili amtume, sawa?
Ni ukweli.
Asante. Pepo alipotokea
akatokea pepo akasimama mbele ya Bwana
akasimama mbele ya Mungu. Pepo ni jini, si ndio? Ehe, endelea.
akasema, mimi nitamdanganya.
Nini? Endelea.
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia yule jini,
jinsi gani?
yani anamhoja, anataka kujua ataweza hii kazi, ndio?
Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo
Kinywani ama vya manabii wake,
vinywani mwa manabii wake na manabii wake wote.
ndio.
Akasema, utamdanganya
Yaani huyo Mungu sasa anasema utamdanganya,
na kudiriki pia.
basi
Ondoka, ondoka ukafanye.
ukafanye hivyo. Mungu amemtuma jini, hajamtuma?
Amemtuma aende afanye.
Amemtuma akafanye. Yesu alibebwa na jini, hakubebwa? 4:5 kitabu cha Mathayo. Nenda kasome yako nyumbani.
4:5 kitabu cha Mathayo
Atabebwa na jini.
Eh?
Ha.
Asingoje usikilize. Sifungue yako.
Ine tano kitabu cha Mathayo.
4:5 sikiliza hiyo.
4:5 kitabu cha Mathayo na giza hivyo inasema
Alafu nani, njoo utumie taa, njoo umulike na hii. Shika hii, mulika huku. Usihame, weka tu hapo.
haya 4:5 inasema, kisha Ibilisi
Kisha nani? Wewe unasikiliza, kisha nani?
Ibilisi ndio ina.
Ibilisi ni jini sio jini?
Ibilisi ni shetani.
Ni jini sio jini?
Sisi na kuwa ni jini ama.
Hujui?
Unajua jini kuna shetani na kuna unajua
Ah? Ibilisi ni jini ama
No.
Ukisema Ibilisi ni shetani,
Haya
eh?
wale majini wanasalimika ni shetani, ni mashetani
Differentiate jini na kuna pepo.
Hebu subiri, hebu kidogo.
Hizo vitu zote ziko different.
Pepo ni nani?
Pepo ndiyo ibilisi mwenyewe. Jini ni
Mapepo, ukisema mapepo kuna ibilisi wangapi?
pepo huwezi ona my friend.
Ah, niongee, ongea na mimi.
Jini inaweza kuja hapa kama ng'ombe hapo ione na macho ama paka.
Sunijibu mimi. Hebu sunijibu mimi. Mapepo ni kina nani?
Pepo is a spirit.
Sasa nakuhubiria wewe.
Hiyo ndio
Ah, wewe soma andiko.
haya, kisha
spirit, hiyo ndio spirit paka na kutoa ndani katika kanisa, hiyo sio jini.
Ah, sikiliza basi, sikiliza.
Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha
Sasa huyu anapiga kelele hapa nyuma, brother. Sasa unapiga kelele. Unataka kusikia ama hutaki?
Hapo nimekataa, hapo nimekataa. Hapo kuna ibilisi na kuna jini.
Umekataa nini? Sawa.
Pepo na jini yote ni kitu moja.
Tukubaliane kwanza.
Zote pepo na jini yote ni kitu moja.
Differentiate hizo zina play role tofauti. Ndio maana nikakwambia pastor akitoa pepo katika kanisa, hiyo ni kitu ya kwanza tukubaliane.
Okay. Mpendwa mtazamaji,
Pastor akitoa pepo katika kanisa sio jini.
huyu anasema hivi. Huyu anasema pastor akitoa pepo kanisani hatoi jini.
Hiyo sio jini.
Ha?
Hiyo sio jini.
Mimi nina swali.
Sawa, haya sawa.
Mwalimu,
Haya sawa. Sawa. Hamna shida, hamna shida, hamna shida. Ukisema jini ni Kiarabu, pepo ni Kiswahili. Sasa swali gani?
swali yangu mimi nilikuwa nauliza hivi. Kama mnasema pepo ni ndio shetani, mimi ninauliza
Sijasema pepo ni shetani.
Tumesema jini.
Jini ndio shetani. Kama
Hapana, sio kila jini ni shetani. Jini ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kuna wale waliosilimu, kuna wale ambao ni Wakristo.
Na watageukaje kukuwa ndio shetani? Si ni vitu mbili?
Shetani ni tabia yako, hata wewe unaweza kuwa shetani kama vile Yesu amemuita Petro shetani.
Sasa hii ni tabia mnachukua hapa, mnanukuu tabia hapa.
Tunanukuu kiumbe.
Sasa hiki ni kiumbe cha shetani. Huyu ni shetani mwenye mnazungumzia, sivyo?
Jini.
Jini ukiweka kuwa shetani.
Unajua Wakristo nyinyi hamfundishwi kanisani. Sikiliza. Mwenyezi Mungu ameumba viumbe kama malaika, ameumba majini na ameumba binadamu. Sikiliza, sikiliza. Ukianza kuniambia jini sio pepo, pepo sio jini, yaani kama kuniambia mkate sio bread ama maji si water.
Hizo vitu zote ni kitu moja.
Hivyo vitu ni kitu hiki.
Kitu moja.
Katika hao mapepo walioumbwa na Mwenyezi Mungu, kuna wale ambao walimtii Mungu na wengine walimwasi Mungu. Unasikia? Wale waliomwasi Mwenyezi Mungu katika majini wanaitwa mashetani. Wale ambao katika wanadamu wanamwasi Mwenyezi Mungu pia wanaitwa mashetani.
Shetani bado, lakini watu.
Lakini ni watu. Sifa yao ndio ya kishetani. Sasa huyu anapiga kelele huku eti pasta akitoa pepo sio jini anatoa.
Hiyo sio jina.
Jini ni nini? Njoo. Basi njoo tuambie. Jini ni nini?
Jini ni kama kiumbe.
Ni kiumbe ama ni kama?
Ni kiumbe chenye kimeumbwa.
Kimeumbwa na nani?
Unajua kuna vitu mingi zenye ziliumbwa lakini zikaasi. Kuna zenye
Unajua kenye unasema ama unabahatisha?
Mungu aliumba vitu mingi sana.
Jini ni kiumbe, jini ni kiumbe.
Zingine ziliasi.
Sawa, jini ni kiumbe.
Hivi ni kitu moja lakini kazi ndio zinafanya tofauti tofauti.
Ndio nikakuuliza. Nakuuliza tu swali, si ndio? Wewe umeniambia pepo ni jini, ni sawa, si ndio? Lakini hii jini inafugwa, si ndio? Na ile pepo yenye pasta anatoa kwa kanisa sio jini yenye huyu amevuga. Sawa?
Mimi sifugi, acha kunionyesha mimi. Unasikia? Upange maneno yako vizuri. Sio kadanganya watu hapa ati huyu anafuga. Swali ni malaika hawezi kuasi, malaika hawaasi hata siku moja. Wanamtii Mwenyezi Mungu. Sikiliza. Hiyo ni yenu ndio mnafundishwa. Hebu wacha nikuulize swali. Ngoja nimuulize swali kidogo.
Nifunza hapo basi. Hapo malaika
Majini wanaingia watu?
Majini.
Kama hujui sema sijui. Kuna watu wasomi hapa kutuliko mimi.
Sema
Huyu anapoteza muda. Majini wanaingia watu?
Wanaingia watu.
Na mtu akiingiwa na jini anaweza kuwa chizi chizi. Si ndio hivyo?
Ni ukweli.
Haya, wakati pastor anasema pepo mtoke mtu huyu, toka. Huyu mtu anaombewa mpaka anatokwa na mashetani. Na hata katika Biblia Mariamu Magdalena ametolewa pepo na Yesu. Walikuwa ni majini ama si majini?
Walikuwa ni majini.
Sasa huyu kwa sababu ya uchache wa elimu ndio tunasumbuana hapa. Lakini ukija hapa ukiwa unataka kusoma utajifunza vitu vingi. Biblia hamuisomi nyinyi, mnataka kusomewa na pastor peke yake. Hii Biblia imejaa mpaka ibada ya kutolea majini kafara hapa.
Toa nani?
Eh? Amerudi. Hebu nisomee kwenye kitabu cha Walawi 16 16:5 inasemaje?
Mambo ya Walawi 16:5.
Usiende ukanisomea Mathayo sahihi.
Sawa. Nimejikakamua. Inasema 5 na itafuta. Inasema kisha atatwaa mikononi mwa mkutano. Atatwaa mikononi mwa mkutano wa Waisraeli mbuzi waume wawili kwa sadaka ya dhambi na kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa. Na Haruni atamtoa yule ng'ombe wa sadaka ya dhambi aliye kwa ajili ya nafsi yake.
Haruni kwanza anatoa ng'ombe kwa ajili yake yeye na familia yake,
na kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe na kwa ajili ya nyumba yake.
Kwa ajili ya nyumba yake. Huyo ni ng'ombe, alafu kuna mbuzi wawili
Kisha atatwaa wale mbuzi wawili na kuwaweka mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania.
Ndio.
Na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili.
Ndio.
Inazidi kusema kura moja kwa ajili ya Bwana na kura ya pili kwa ajili ya Azezeli.
Kura moja, wale mbuzi wawili wanapigiwa kura. Yaani kama hivi una mbuzi huyu, uko na huyu. Unapiga kura ndio ujue ni yupi wa Bwana, mwingine ni kwa ajili ya nani?
Azazeli.
Azazeli ni nani?
Mwanawe wa Haruni.
Hiyo ni homework.
Ah, no.
Hiyo ni homework. Subirini.
Hebu tulia.
Jamanini.
Hebu tulia, umenipata off.
Azazeli eti ni mwana wa Haruni.
Umenipata off. Ah, kidogo kidogo tu umenipata off. Kile ambacho unajua nilikuwa hapa na andiko.
Nimeuliza hivi, nimeuliza hivi.
Tulia kidogo, tulia kidogo Ramadhani. Najua ukiniona una babaika sana.
Nitulie nini? Wewe unapiga kelele, subiri.
Wewe umetoa andiko, ni kelele. Kama ni kelele basi ongea.
Ulipiga kelele hapa. Wewe afadhali unyamaze.
Najua tu.
Kwa sababu nimeuliza. Wewe unajua Azazeli?
Sijui ni nani.
Una Biblia kwa simu?
Iko imeandika hapa imesema ni nani Azazeli hapa wako wapi?
Inasemaje? Huyu anasema ni mwana wa Haruni.
Imesema scapegoat.
Ha?
Scapegoat hapa. Nimeona ni.
Haruni ana mtoto ndio scapegoat.
Si imeandikwa hapa, mimi sijui ni nani.
Azazeli ni jini.
Nani? Hebu Ramadhani.
Enda kafanye homework. Hebu tufanyeni hivi.
Tuwekane sawa.
Hebu ama mgugu.
Ramadhani, ninaomba hivi naomba samahani Ramadhani.
Azazeli ni nani? Azazeli ni nani?
Kama wewe ni mwalimu unajiamini.
Hebu subiri.
Mwenye ako na bundles hawezi.
Nani anaweza kugugu?
Ngoja Ramadhani.
Ha?
Mwenye ako na bundles.
Wewe unaweza kutusomea hapa kama kuna mtoto wa Haruni. Huyu ametuambia Azazeli ni mtoto wa Haruni.
Umenipata sasa, angalia.
Ati niangalie nini? Si mmesikia hivyo?
Kwa Uislamu
Ha? Ha?
Ameadmit umempata off guard. Umempata.
bado naongea huko.
Aya. Basi kwa sababu ya muda naomba tuishie hapo.
Katika Uislamu wangu ni sunna.
Naomba tuishie hapo kwa ajili ya muda. Naam. Mpendwa mtazamaji, kufikia hapa naona ilikuwa ni kipindi cha Lala Salama, alafu mambo yamechemka kweli kweli. Hata wewe fanya homework yako hapo. Azazeli ni nani? Watu wasome. Siku hizi information iko all over. Watu wako na AI iko, unaweza kwenda kwenye Google ukagoogle, enda kaangalie scapegoat. Maana kuna mbuzi moja wa Bwana, mwingine wa Azazeli. Azazeli ni nani? Na alikuwa anatolea. Kwa hivyo usisahau, najua washapata. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watu wasome, watu wasome.
Jacaranda Religious University. Hapa ni Religious University.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا وما أحلاه.